Ah, poa sana.
Uko poa?
Ah, niko poa, karibu.
Ah, niko na shida, nataka unisaidie.
Okay.
So the last 2 months sijapata wageni wangu, so nikaenda nikapimwa nikapata niko na ball.
Ah, congratulations, congratulations. That's good, good news. So daktari akusaidia aje?
Sasa nataka uni prescribe zile dawa naweza tumia ndio nitoe hiyo mimba.
Ngoja, unataka kutoa mimba? Kwa nini?
Juu sitaki.
Ah, there must be a important reason mbona hutaki kukaa na hiyo mimba.
Nataka kutoa hiyo mimba juu baba ya huyo mtoto tushakosana na yeye na hata tulikuwa tumepanga kupata hiyo mimba.
Unajua kutoa mimba is very risky.
Yeah.
Una risk tu life yako na huyo mtoi. Mimi naweza kuadvise aje ulee tu hiyo mimba hata kaa huyo bwana.
Ah, mimi sitaki kuilea.
But unajua ni risky sana.
Yeah, najua ni riski.
Wacha nikwambie msichana, unaweka tu life at danger.
Yeah.
Uko ready ku take those risk?
Yeah.
Msichana. Wazazi wako wamejua yeye maneno.
Ah, wajui.
Sasa kama wazazi wako hawajui, mbona unataka kufanya hiyo?
Sijataka kutoa kabla wajue.
Wewe umeamua tu kutoa tu.
Sasa kukaa ni huyo mtoto.
Ngoja, wacha nikuelezee. Hata in Christianity religion, hiyo hizo zote.
Christian constitution, sijui scriptures hizo zote najua, but sasa mi nataka kutoa hizo zote nishasoma.
Okay. Mimi nitakusaidia. I will help you, okay?
Haya.
But ujue kenye any result ambayo itatokea. Daktari, mimi kama daktari, I don't support abortion.
Nataka.
So any result.
Acha kunipreachia sawa, niandikie.
Wow. Okay. Chukua hii. Uende the opposite pharmacy. Watakupatia hiyo dawa, okay?
Sawa, asante.
You take care. Sasa huyu mtoto mdogo anataka kutoa mimba, arudi soko. Mashallah. This is the problem wazazi wanaleta kwa hii generation. Kukaa na mtoto chini, mfunze, inakuwa shida. Mpaka mababu siku hizi wako kwa TikTok. Sawa tu, mimi nitafanya aje?
Wewe lakini shida yako ni gani?
Umerudi tena msichana?
Eh, nimerudi.
Okay.
Nimekuja nikakwambia uniandikie dawa za kutoa mimba. Alafu mbona unakuja kuandika hapa siezi zako? Kwani umeenda ukanipima ndio uone siezi zako?
Niliandika na sababu, I have a reason for it.
Ulikuwa umeandika kwani ulikuwa umenipima?
Sikuwa nataka kutoa mimba.
Hiyo mimba ni yako, wewe ndiye baba hiyo mtoto.
Hata kama mimi si baba yake, nakwambia mimi support abortion hata kidogo.
Sasa juu support.
Unaweza kufa.
Sasa si nikikufa si maisha ni yangu. Kazi yako hapa ni kuniandikia dawa, si kutaka kujua kama nitakufa ama sitakufa. Pesa ya bure. Si ungeniandikia ama unaniambia nienda kwa mtu mwingine kama uwezani.
Juu because sitaki utoe mimba, unaweza kufa.
Kwani nimekuomba usaidizi? Nimekuomba usaidizi wa kutaka kujua maisha yangu.
Sitaki ukufe na sitaki uue kila mtu, sawa?
Kwani naua kila mtu ni wewe naua?
Unaua mtoto ndio sitaki, simple.
Mtoto ni wako.
Hata kama si wangu but na care life.
Professional, sema ni eti haujui.
Si ati sijui but
Ungekuwa unajua ungekuwa ushaniandikia.
unajua ukivuruga kwa kazi yangu utaona moto, sawa? Kwa kazi yangu.
Sasa unanishikia panga, unadhani nitakuogopa?
Si ati siwezi ni hii ni security yangu but msichana wewe na ku advise vizuri sana.
Security yako gani? Ni kazi ya hujui, unani advice. Nilikuwa nishajua sitaki mimba.
Hii kazi nimesomea 7 years.
Sasa tumesomea 7 years. 7 years na huwezi jua kuandika. Unakuja kuandika hapa siezi zani kama hata ulikuwa umenipima.
Sikuwa nimekuwa but nilikuwa
Ndio hujui, hauko professional. Ndio maana kabuti yako ni chafu hata hujachana nywele. Pata sita tena sijui nilikuwa nakuja hapo unisaidie aje.
wewe msichana nakuwarn.
Unaniona nini na kutoa?
Ukijaribu kutoa hiyo mimba utakufa.
Nitaitoa utadu. Si nitatoa ni yangu na hata ukikataa nitaenda niitoe. Si nitakufa tu, nikikufa si ni shauri yangu. Kwani mimi ni wewe? Tuonane na nimeenda. Na nitaitoa.
Okay.
Nimeenda. Na nitaitoa.
Wanataka kukufa. Ni sawa.